Simu yangu niipasue. Leta yako niipasue.
Hapana, usipasue.
Ni nini mbaya?
Hapana, hapana.
Na ni nini? Kwanza hiyo kofi, hiyo kofi, hiyo kofi. Angalia umeumiza msichana wenyewe.
Nini ameleta hiyo mambo?
Surely Yvonne.
We? Ameleta mambo aje na alikuwa anaulizia. Mbona umenini? Acha mimi niende tumeachana leo.
Hapana, usiende na mtoto.
Mtoto ni wewe, mama Fua atalea. Tumesema ni mama Fua, angalia.
Ama mtalea na yeye.
Mimi simjui.
Surely mbona unaongea hivyo babe?
Mimi namjua. Usinishike.
Hapana,
Ah, usinishike.
Unajua hatujataka kukoskia
hapana.
Wewe ni wewe
Sasa unaona zile mambo
huku kwa nini?
mwenyewe.
umeleta.
Fanya hivi.
Nimefanya?
Fanya hivi. Yeye alikuwa anajaribu kutukaida.
Unaona sasa umefanya akasirike.
Wewe si ndio umempiga kofi hapa? Ni mimi nimempiga kofi ama ni wewe?
Wewe mwenyewe utalea.
Kwani huku unamuonesha message zangu?
Hapana, achana huyo ana shida. Mama Fua ndo atalea.
Hapana, hapana, tulia.
Mama Fua ndo atalea.
Mtoto ni wa mama Fua.
Mama Fua, Mama Fua ndo atalea. Ni wa nani?
Hapana.
Maybe ni wake. Juu mnakutananga naye. Si amekwambia. Maybe mnakuta amekutumia 70k, 60k. Amekupigia simu saa hii. Acha mimi niende, acha mimi nirudi kwa nyumba niende job.
Mnakosana juu ya msichana?
Mimi simjui. Mimi naenda kwa nyumba, nirudi job, wewe tukutane. Usiwahi nipigia simu, usinitafute. Sawa? Eh.
Usijaribu Yvonne tuende. Umetupiga ya kutosha, so lazima tujue ucha ukweli Mama Fua ni nani.
Eh. Ebu.
Hello beautiful people, welcome back to my YouTube channel. My good name is Wambui. To our new followers, don't forget to subscribe, hit the bell button, share, like and comment below. And to those of you who are new to this channel, karibuni, karibuni sana. To my loyal fans, thank you so much for the love and the support that you've been giving. I love you and I appreciate you. Na kama kawaida, my people, I'm here once again kuwaambia at least msisahau kupitiana, msisahau tupitiane, at least we grow pamoja. Na kama kawaida, I'm here once again to remind you that we are on road to 50K subscribers. Na this time at least tupushiane tufike 50K subscribers. The moment umeingia kwa comment section, tupitiane kupitiana. Don't forget to go to that YouTube channel na usubscribe huko. Na kama kawaida, my people, when you see me, you see the business. When you see me, you see the cleaning. So we are here to clean, to bring things to light, to educate and to entertain you at the same time. Na niko na wageni wangu ambao sio wageni kwenyu, mumewaona, some of you have seen them. So I'm going to give them a chance, at least kila mtu atusalimie na tuambie after tumeachana how things have been and mambo iko aje. Na pia leo kwa hii kikao tumekuja kwa sababu tunataka kujua ni nini imekuwa ikiendelea katikati ya Yvonne hapa na father in law ambaye bado hajakuja, but he'll be here in few. Atakuwa hapa kwa hii kikao, tujadiliane, tupate ukweli, tujue ni nini imekuwa ikiendelea ama vipi.
Naam.
Si ni ukweli?
Ni ukweli.
Naomba usalimie hata fans wetu pale, you tell them how you've been since tuachane.
Yes. Hey guys, mi niko poa, niko salama. Mi naitwa Sagari. Tangu hiyo kitu happen, nilipata bibi yangu tumekaa na yeye miaka 6. Alikuwa ananicheza, but mi nilikuwa nampenda, but sijui ni nini inaendelea. Tunataka tujue ukweli leo, juu nataka tuone venye mambo inaenda na ni hivyo.
Yeah. Hauna kitu ingine ya kuongeza?
Sina kitu.
Baba yako umeongea na yeye?
Babangu nimeongea na yeye jana.
Immediately after tumetoka ukampigia?
Nikampigia.
Ulimuuliza ama hujamuuliza?
Sijamuuliza.
So ajui kitu inaendelea.
Najui. Mimi nilimuuliza tu, hey bab, uko aje?
Aha.
Akasema niko fiti, nashukuru.
Aha.
Hata akasema nimweke thao.
Akakuitisha pesa?
Na nikamwekea juu ni babangu na lazima nimwekee.
Aha, aha. Okay.
Nampenda sana.
Mliongea na Yvonne hapa?
Hey, mimi nilitoka kazi nimechoka, yeye alikuwa amekasirika, hatukuongeleshana tangu jana niende, hatujaongeleshana yeye poa.
Okay. That's why we are here.
Yes.
Yvonne, say hi to people and tell us how you have been.
Okay, hi guys. Naitwa Yvonne. Zachary ni my husband. And jana mambo ilienda vibaya. So, juu sitaki kumlose imebidi tumekuja hapa tuongee, to solve issues, tujue the way forward.
Yeah. Okay. So kufikia hapo, my people, mumesikia both of them are here because they want to know what has been happening. And again, Yvonne doesn't want to lose mtu wake kulingana na venye anatuambia, but pia hiyo si sababu ya ile yenye inaweza kuwa, it's not enough reason ya kutuambia ati hataki kulose mtu wake, but tunataka tuite pia father in law. Already tulishamcontact, ulimtumia nini location. So what we are going to do, we are going to call him at least tusikie amefika wapi, because hakuwa mbali na hapa, na nataka the same way ulicooperate, haukumwambia ati kitu inaendelea, the same way you cooperated. I want us we, si tuko na hiyo namba hapa, we call him, then after calling him we want to cooperate na asijue tuko hapa, juu ajui anaitiwa nini.
Penye amefika.
Yes,
Hi.
mambo.
Poa, kwani umefika wapi?
Niko tu hapa, niko karibu dakika 2 hivi nitakuwa nimefika. Niko nataka kupaki alafu ndio niingie.
Ni sawa.
Just 2 minutes nitakuwa nimearrive.
Okay.
Yes.
So your father here ana expect anakuja kupatana na mrembo wake.
Yes.
Okay? Na I want us to acha tuone akuja tuambie kama whatever has been happening, either ni sisi we are fumbling or what, but tunataka kujua kikao leo ukweli ni gani.
Yes. Yes. Mi niko fiti, nataka ningoje msae nione venye atasema juu ni babangu. Tuone venye kutakuwa ni ukweli ama sijui.
Mzee ndo huyo, mzee mwenyewe.
Mzee.
Haya. Kitu gani inaendelea hapa?
Jambo.
What is not going on? Kitu gani inaendelea hapa?
Hatuna ubaya mzee, karibia tu tuongee.
Haya, hapana. Kwa sina vijirani.
Tawe papa icha kwanza.
Sina simu. Sina simu.
Icha. Icha.
Hey.
Karibu karibu sare si papa icha wikale.
Keti tu chini.
Tawe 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 tawe.
Icha wikale, icha wikale.
Tawe.
Kuja ukae.
Sina simu.
Karibu kuna kiti, si kitu mbaya.
Kwani mwamba mmenipangia nini?
Hakuna kitu mbaya.
Hakuna kitu imepangwa mzee.
Hapana, kuna mpango, ibiti zimepangwa hivi, kwani kuna kitu inaendelea yenye mimi sijui.
Karibu. Karibu, karibu. Namenye nilo mukhwenie papa ichile neno icha wikale.
Tawe tawe.
Kuja ukae papa.
Tawe tawe. Sina no.
Kuja.
Ebu muongeleshe juu wewe ndio umemuita hapa.
Sina. Madam, nini mbaya?
Kaa tu chini tuongee.
Hapana, tuongee nini?
Kuna mambo tunataka kusolve.
Hakuna maneno tuongelea, hakuna maneno tunaongelea nini?
Okay mzae, hatuna shida hata karibia hapa.
Yes.
Unajua hata ukiongelea huko sisi hatukusikii.
Eh?
So sijui mbona unashtuka.
No, nashtuka sababu kuna vile mmenipangia, kuna kitu mmenipangia.
Hakuna kitu tumepanga.
Eh?
Si unajua huyu kijana
Madam, huyu ni kijana wangu na huyu ni msichana wangu.
na huyu wote ni unawajua.
Wote ni watu wangu.
Sasa kama wako hapa na unawajua, ni nini mbaya inaweza endelea?
Yes. Yes. No, there's something.
No.
Okay, you could have just sat down alafu tujue nini, ujue ni nini inaendelea.
Karibu baba, papa icha wikale. Kiti ndio hiyo.
Sasa umeanza kubishania huko.
Si nimeshtuka.
Mbona unashtuka?
Usishtuke, karibu.
Mmenipangia
Hakuna kitu
Hakuna
vile eh?
mbaya.
kitu imepangwa hapa mzae.
Hakuna kitu mbaya, hakuna kitu mbaya.
Eh?
Hakuna kitu mbaya. Juu hata hatuwezi kupangia kitu mbaya. Watoto ni wako unawajua, hakuna kitu mbaya inaweza pangwa hapa.
Huyu nimemwacha nyumbani na mambo ingine mimi hata siamini, hata si vile nimefika hapa sijui niseme nini. Yes.
Okay, ulikuwa unakujia nini hapa?
Hapo mimi hiyo swali msiniulize. Mimi mwenyewe hiyo sasa.
Tuambie tu, ni sawa, we tuambie ulikuwa unakujia nini? Si umekuja mzae? Si ulikuwa unaongea na huyu msichana?
Yes.
Mlikuwa mnaongea na yeye. Aya, Zakari hapa anajua uko wapi?
Ajui.
Ajui.
Ajui niko wapi.
Ah, exactly.
Na mimi sijui Zakari yako wapi.
Exactly.
Yes.
Na Zakari ako hapa na huyu amekupigia simu.
Yes.
Kwa nini mlikuwa mnapatana? Kitu chako. Acha tu tuanze hapo tukue tu honest. Juu unakatalilia huko na hakuna kitu hata tumesema inaendelea.
Nimeshtuka. Nimeshtuka ile nimeshtuka sababu nikaa mlikuwa mmenipangia vile kuja kwangu nilikuwa nakuja tukutane watu wawili.
Aha. Okay.
Lakini sasa mmekuwa sasa instead ya watu nikutane tukua watu wawili tumekuwa tumekuwa over than sasa imekuwa meeting. Meeting for what?
More, there it's a meeting.
For what now?
Okay, ask her because you were supposed to meet two of you, right?
Yes.
Now the meeting imekuwa na imejumuika. Ndio maana tuko hapa na kwa heshima mimi naitwa Wambui, unanijua?
Mimi sikujui.
Naitwa Wambui.
Yes.
And sababu tumekuja hii kikao ni si hawa ni watoto wako ndo wametufanya tukakuja hapa kikao.
Yes.
Now you should be in the right person to ask that question. It's her.
Msichana yangu, nini umenileta hapa? Kitu gani inaendelea hapa?
Sasa
Yes.
jana nikikuja mwenye tulikuwa tupatane,
Yes.
Zack alichukua simu na akajua tunapatana.
Yes.
So kutoka jana hatujakuwa tukisikizana.
Yes.
Na alikuwa amesema tuachane nini nini. Na juu sitaki tuachane ndio tulee mtoi. Ndo maana nimekuita hapa.
Yes.
Anasema nataka kujua ukweli.
Ukweli uko wapi? Ukweli gani nataka kujua?
No wonder nimekuita juu tuliongea na yeye jana. Akasema haezi, yani ndo atosheke lazima ukuwe involved. Ndo ajue what's going on.
Yes.
Sasa Umenianika. Nikaa unanianika mbele ya kijana wangu.
Hakuna mtu anakuanika.
Ah, sijakuanika.
Baba, kwani nikuulize, acha nimuulize.
Sababu yes.
Okay, ongea na yeye ni baba yako.
Yes. Hii sasa ni yes.
Wanakuanika kiaje?
Sababu mambo yenye nilikuwa nafanya na msichana yangu, tulikuwa tukutane tuongee mambo yetu.
Muongee
Na wewe umepatikana hapa namna gani?
Mambo gani?
mambo gani? Unajua hata wewe umanyire uli siwakane ndo mukwe mwikhala ta. Hamwezi kutana na mkwe, wewe unajua kimila na desturi, wewe ni mzee. Huwezi kutana na bibi yangu.
Sasa ulikuwa unanianika?
Hapana,
Haja kuanika baba, haja
Umenianika?
sijakuanika.
kuanika. Mimi nawacha niongee kwanza.
Sijakuanika.
Yes.
Huyo ni mkwe, usipeleke mbio. Hauwezi kutana na yeye. Inafaa uniambie mimi kitu ndio mimi nimwambie. Kama kuna shida, yeye haizi kuambia direct, ataambia sister yangu, sister yangu akwambie.
Sasa siwezi nikajificha kwa msichana. Nyinyi ni familia yangu.
Najua.
Hakuna kitu naweza ficha, hakuna kitu, yes.
Lakini mila yetu ya Waluhya inasema nini? Unaweza kutana na mkwe wako hivi? Hamwezi kaa kwa meza moja.
Hatuwezi.
Basi. Na ni nini mlikuwa mnakutana mnafanya nini?
Exactly. Tunataka kujua mlikuwa mnakutana kwa nini.
Hiyo swali. Unajua mimi nilikuwa nimeamua jana. Hata leo jana venye nimetoka job sijamuongelesha, leo sijamuongelesha. Nilikuwa nimeamua tuachane.
Sasa mlikuwa mnatakaje? Sababu nimepatikana, sikuwa najua nakuja kufanya mkutano na watoto wangu.
Okay, baba.
Sasa mlikuwa mnataka namna gani?
Baba, si mkutano mimi hii simu iko na maneno.
Yeah.
Unaona hii simu yake na mimi mwenyewe ndio nilimnunulia. Iko na maneno. Juu utaona kwa ploti anasema, oh, watu wako na simu sijui nini. Mimi nikaenda kwa duka nikamnunulia simu. Sasa jana mimi nimepata ukweli. Inafaa mkutane sijui Githurai kufanya nini?
Githurai.
Na wewe tumeongea na wewe jana, ukaniambia mimi niko nyumbani, sijui nalisha ng'ombe, siko sawa.
Hata sisikii vizuri.
Sijisikii hata ukaniambia sijui mimi ni msika. Nikakutumia pesa. Si nilikuwekea? Jioni ulinipigia simu, kijana wangu. Nikakuwekea. Sasa ni nini inaendelea? Kuna ukweli hapa. Na mimi
Kuna mambo
Si
sijafurahia.
tulipata hapa kwa hii simu.
unajua mimi na kijana wangu hatuwezi tukakaa tufanye na wewe kesi. Kesi in between msichana wangu na wewe siwezi nikafanya na nyinyi kesi. So hakuna jambo yenye mimi naweza ongelea hapa saizi.
Hakuna jambo.
Okay, mbona unakataa mzae kuongea kutuambia ni nini imekuwa ikiendelea?
Mbona?
Saa hii si amekupigia simu.
Amenipigia simu.
Aya, jana mlikuwa mpatane na messages ziko hapa juu hajavuta hizo messages, they are still here.
Ziko.
Wewe ukimwambia kama ni pesa unataka kuongezee ndio mpatane tena, you're going to send money.
Hata hiyo simu ndio nimeshinda nayo.
That's what is written here. Is it true or false? That's true, right?
That's true.
So we want to know amekusave aje Mama Fua.
Imagine. Na mimi baba, acha nikwambie ukweli. Mama Fua ni nani? Wewe unajua Mama Fua ni mtu anatuoshea nini? Nguo. Na yeye mwenyewe daily huwa anafua hizo nguo. Hakuna mwingine. Sasa huyo Mama Fua nilishindwa ni nani? Usikie.
So kunisave mimi vile kusave mtu namba, mtu anaweza save vile anataka. So hiyo namba uko na hakika ya kwamba ni yangu?
Mimi niliichukua jana hiyo namba.
Yes.
Weka tu kwa simu yangu ikaresemble daddy. Nikasema haya.
Na ndio hiyo hiyo tumepiga hapa.
Na sina daddy mwingine. Na hiyo namba ndio hiyo imecall tena. Sina namba nyingine. Mimi sina daddy mwingine. Ama kuna daddy mwingine unajua? Tuende tuamshe mama kwa kaburi, aniambie daddy.
So kitu imetuleta hapa ni kutaka kujua ilianzaje na imefikiaje to this point right now.
So which means vile ile swali unauliza, unataka kumaanisha kwamba mimi nakuanga relationship na msichana?
Exactly. That's the reasons why we are here. Yes.
Yes.
Ama unajitetea useme nini juu huwezi nyamaza hivyo vyote na unajua kitu inaendelea hapa. So you better talk, jitetee useme kuko hivi na hivi hata si hivi. But mzae, mimi si kudisrespect.
Yes.
Kijana wako ndo amesema angetaka kukutana na hii kikao. Na juu pia hii ni ndoa, hii ni ndoa. Na hataki ndoa ivunjike.
Yes.
Huyu hapa hataki ndoa ivunjike.
Yes.
Why don't you guys come clean and tell us what has been happening? That's why we are here.
Mimi kwangu, kwa maoni yangu, hakuna kitu nilikuwa nafanya na kitu yote na msichana wangu. Short and clear, hiyo hakuna kitu naweza sema mbele ya kijana wangu. Hakuna kitu.
Baba, nikuulize swali.
Nothing. Uliza.
Wewe umeuza ng'ombe mbili.
Yes.
Umeuza ng'ombe mbili. Umemtumia pesa, nimepata 70K, 60K. Message inaonyesha utamuongezea. Sasa nikamuuliza, how? Hadi jana amenijibu mbaya.
Hadi alimpiga mbele ya watu kofi, makofi hazikai makofi.
Wewe una hey! Akaniambia eti wewe unajua kama hujapata mshahara pesa ya kukula natoanga wapi? Sasa swali ndo nikajiuliza jana kunaenda aje? Shida iliwahi? Mbona kosa shida iliwahi? Pia mimi nijue.
Une shida unyala wandebeze shida yo mwana ya mama wo nende wewe ta. Hiyo maneno siwezi.
Sisi mi sisikii kitu mnaongelelea.
Yes.
Okay, nilikuwa nasema najaribu kusema shida iko wapi? Nataka uniambie hiyo shida iko wapi? Juu wewe mimi nimepata messages kwa hapa M-Pesa, Equity iko mara mbili. 670K na 60K.
Na 60. Na bado unataka kuongeza ingine.
Bado na haya ng'ombe mbili nyumbani zimeenda.
Umeuza.
Na mimi jana nimekupigia simu kaniambia, "Hey, mimi nalisha ng'ombe siko sawa." Kweli ni nini inaendelea? Nataka nijue.
Hakuna kitu inaendelea. Si nilikwambia jana.
How? Na nikuulize hizo namba za mama Fua ni nani?
Eh, kama si baba yake ni nani?
Si kama babangu, hizo namba ni za baba. Hata mimi hiyo namba nakumbuka, mimi ndo nenda nikambaya kwa soko nikamregistia.
So
It is me.
katikati yangu kijana na msichana yangu maneno yenu sitaki. Mambo yenye mlikuwa mmenipangia hapa ati sijui ati mnaniita mkutano nini nini, hakuna kitu nafanyanga na msichana yangu.
How baba? How?
Hakuna.
How?
Na hiyo maneno kijana yangu, wewe chunga bibi yako. Mambo ingine ya kusema ati baba mafua whatever nini nini, I don't want.
Mimi siwezi chunga bibi yangu baba, na ukweli imejulikana, messages ziko hapa.
Yeah.
Namba mimi hiyo namba ndo mimi mwenyewe nilienda nikaregister, ulinipatia ID nakumbuka, ukasema enda uniregister laini. Hii laini nyingine haifanyi kazi.
Mkutano yote in between kijana yangu na msichana yangu hakuna mkutano nitafanya. Please,
Sasa mzee ni nini
Sasa hapana,
nakwambia hakuna,
shuali?
unaenda wapi?
nothing, nothing, hakuna.
Hapana, unaenda wapi?
Mzee, unajua hii ni ndoa iko hapa.
Tulia.
Na tuwezi taka kukuwe na ile shida yenye inasemekana iko, you just dismiss it like that.
Yes.
We have to talk about it. Hata kama we si wewe si wewe umeseviwa hivyo, huwezi taka kuketi usikize ujue ni nini inaendelea.
Yes. Yes. Mkutano nifanye mkutano ya kijana yangu na msichana yangu nikae mbele ya watu.
Na baba nikuulize.
Mnanimulika hivi ni ati nakaa na nafanya mkutano hivi.
Baba nikuulize swali, swali yangu ni je, wewe nyumbani, wazee wa nyumbani wakisikia wewe ulivunja ndoa yangu, utakuwaje?
Yes, yes. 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 Uko na evidence gani ya kuonyesha kwamba
Evidence is here, mzae, evidence is here.
Kwani kutumiwa pesa ni kumaanisha kuna kitu inaendelea juu amenitumia pesa?
Mbona basi unatumiwa pesa na usemi?
Mbona unitumia na uniambie baba na mimi unganga na baba daily hawezi nitumia mimi.
Hapana.
Ni nini?
Kunitumia pesa ni kumaanisha kuna kitu inaendelea.
Wacha nikuulize swali Yvonne. Ni nini kwa nyumba hujai kosa?
Mzee, keti tu chini tuongee, wacha
Saa zingine kunakosanga, hata wewe
no
kukasirika.
unajua.
mkutano mimi kati ya watoto wangu siwezi kafanya mbele.
Okay, si basi hata uketi basi tujue ni nini inaendelea.
Yes.
Hata kama wewe si wewe mwenye mhusika, huwezi okay,
Yes.
Yvonne, ni nini mbaya?
ama furaha yako ni kujua ndoa inavunjika
Hakuna.
Ah, aje.
hapa.
Hizi namba za mzee ulipata wapi? Niambie. Niambie wewe.
Si tunaendanga nyumbani, si hata ya madhe niko nayo.
Achana mambo na madhe. Madhe mimi hata sijui ako wapi.
Mambo ya ndoa kuvunjika, hata ikivunjika wache ivunjike. Mimi sitaki.
How baba na ni wewe?
Utasemaje ndoa ivunjike mzee na ni ndoa ya kijana wako surely?
Imagine last born wako.
Why would you say that?
Mbona useme ndoa ya Alan ivunjike?
Wache ivunjike. Mimi huko mimi mambo ya kusema ati mimi wache.
Hebu ongea na huyu mzee juu wewe ndo ulikubali hii, umwambie aketi tu chini muongee kama juu wewe ndo atasikiza, juu sisi hataki kusikiza.
Yes. Na lazima mniambie ukweli ni nini inaendelea. Hii hapana.
Hakuna kitu inaendelea. Sasa juu nimetumiwa pesa.
Eh? Na hizi messages zenye mlikuwa mnanitana sijui darling na fahamu mkutani.
Darling na my love surely.
Wewe sikuitangi hivyo.
Ah.
Wewe unahitaji father inlaw darling na my love surely.
Ha.
Na mimi nikitumia msichana yangu pesa kuna makosa?
Mbona baba usiniambie, mbona usiniambie?
Mzee, keti tu chini tuongelee.
Mbona na mimi venye nakutumianga pesa, so namwambianga daily. Jana ndio sijamwambia, nimwambianga nimetumia baba 500.
Mzee,
Which means unataka kumaanisha kwamba there's something in between mimi na msichana na bibi yako.
Yes, there's some because Equity na resemble umemtumia 70K, 60K, si ndio?
Nini? Why can't you?
Messages ziko ndo hizi. Niko nazo.
Hakuna kitu inaendelea.
okay, unajua
Sasa wewe ukitumia madhe yako pesa nakasirikanga?
if iko hivi, kama kungekuwa na kitu inaendelea, mzee hata ukui ufai kukasirika.
Wambui, let me ask you a question. Mimi siwezi ongea na mama ya Yvonne bila babake kujua. Siwezi tumia pesa mama Yvonne. Unasikia?
Yeah.
Sasa nikisema unaongeanga na mama yake mimi naweza jua? Mimi nisema unaongeanga na mama ya mimi hapo mnaniuza mimi.
Keti tu chini mzae, keti tu chini.
Hapo mnaweza kuniingiza hapo ndani.
Baba kimila inasema nini? Mimi siwezi ongea na mama Yvonne. Mimi naongea na babake ama niongea na vijana wao. Na mimi naongea na vijana wao daily. Juzi kijana wao amekuja kwa nyumba nikaongea na yeye. Nikamwambia sukari ndio hii pelekea mama.
So hiyo ndio imefanya mmeniita hapa.
Hakuna kitu.
Mkutano mmeniita kwa hii mkutano?
Yvonne, talk to me, talk to mza ama Yvonne iishe hivyo mbele ya baba. Tuachane.
Hapana, tuachani.
Haina shida, wacha hiyo ndoa yenu ipomoke.
Surely unasema ndoa iishe surely.
Wacha ishe.
Baba ni nini? Ni nini?
Wacha ishe, mimi hiyo mkutano mimi sitaki tena siku nyingine.
Hata mimi sijahili hiyo nini ya mama.
Yes.
Alafu kina open hivyo. Sijahili.
Kuili mama yako namna gani?
Ulikuwa unataka uili namna gani mama yako kama amekufa?
Mzee, surely, surely.
Baba ni nini hivyo?
Ulikuwa unataka ujisikie aje ndio uili aje?
Nini, tuambieni tu ni nini imekuwa ikiendelea. Yvonne, uache kudanganya juu hakuna venye unaweza mpigia simu mnapatana jana na leo na bado unakubali kama hakuna kitu inaendelea.
Eh. Alafu daily wewe unanipigia simu. Hey, ni ng'ombe ni mziki. Mimi natuma pesa. Wewe sijui kwa shamba nini nini.
So hautaki ni kuprive mambo ya nyumbani? Ninafanyanga makosa?
Kuniambia sikatai, kuniambia sikatai, lakini hizo ng'ombe mbili uliuza.
Huwa nafanya makosa? Ekola kama makosa.
Ah, hizo ng'ombe mbili
Huku priving privia mtoto wako na kwa mtoto wako vile kunaendelea.
si makosa. Baba, si makosa. Hizo 2K.
Sasa
Hizo pesa mimi nimekutumia daily.
yes.
Kumbe hizo pesa unachanga unatumia huyu mkutani. Wewe umeniambia uko nyumbani, kumbe uko Githurai.
Unasema ati uko mgonjwa na uko Githurai hapa mnapatana Githurai. Jana si hiyo ndo ilikuwa mkutano. Huyu sahi amekupigia afai ku okay, sawa, sahi si umempigia simu.
Hata sijui mbona anakasirika na hata tukupatana.
Wewe ulilala wapi? Hujatoka Webuye sahi. Hiyo usitudanganye, hujatoka Webuye.
Umetoka Webuye? Acha baba, papa wamewewe.
Mambo ya kutoka Webuye ama kutoka mnataka kujua namna gani? Mnataka mjue mahali penye nilala? Wewe unataka kujua mahali penye babako amelala?
Kwani ni vibaya?
Haujui mimi ni babako?
Najua wewe ni babangu, nakupea heshima.
Na kwa nini unataka
Heshima ni huyu. Huyu mimi na yeye tunaachana naye. Unaona?
Tunaachana kwa nini sasa?
kuwachana naye haina shida. Wachaneni.
Shida ni mzee. Ni kama nyinyi mko na kitu na mzee inaendelea hapo.
Mimi ni
Kitu gani? Na tunasema hakuna kitu inaendelea.
Eh?
Tulikuwa tupatane jana na hatukupatana.
Na hizi
Exactly. Hiyo kupatana mlikuwa mnapatana ni juu ya nini?
mfanye nini? Hiyo ndo swali langu.
That's why we are here asking.
Na lazima mniambie. Mlikuwa mnaenda kukutana kufanya nini?
Mzee, kuwa tu honest.
sasa kupatana
Sisi tunaweza patana tuongee mambo ya nyumbani.
Kuongea nini?
Hey, jamani.
Ah, una mimi niko naye nafaa niongee naye. Na wewe unajua mimi before.
Si huyu umemleta kwa boma yangu. Astahili mimi niongee naye.
Baba.
Unatoka Webuye juu ya tu msichana muongee tu.
Na kwa boma yangu.
Hiyo maongezi ni gani?
Madam, tulia. Acha nimuulize swali 1 minute.
Aya.
Uliza.
Nikuulize.